Tata. Nyowe ndazaara narugaho, tinkwija kwikara munye Kaburangale. Omushaija aine ebinanko ibiki. We nanunka oishana, nanunka oishana rubuzi. Nyowe ndamara kuzaara narugira kunu, tinkwija kwikarayo. Ogambire na mama. Anga baba omugambire. Nyowe orunanka okunuuka orushana, omushaija akanuuka orushana.
Unaongea na nani? Wewe, mimi nimesemaje? Huyu simu yake nikitaka kupiga wanaume nipigie mie.
My Lord.
Wegoshona sijui kufanyaje mzee nani, mie sijui. Sina shida ya salamu. Haya mara eti marahaba. Mie sikuamkii, japo najua wewe ndo baba mkwe. Lakini nilishatoa taarifa toka siku ile kwenye kikao. Kwa nini lakini mwanifanyia hivi? Kwenye harusi siku ile yenyewe si nilisema milioni 30 mahari? Kama mtoto wa muntaki mwantupa. Mimi nikauza mikarafuu mpaka ya mjumbe. Nikirudi Pemba mimi nadaiwa. Sikanyagi wanted. Nikasema nikitaka kuongea naye huyu pigeni kwenye simu yangu. Lakini mama yake, dada zake, wa kike ndio wapige kwake. Haya wewe mzee, mbona unakiuka masharti? Hata kama baba yake, mimi simwamini mtu. Kwenye mali yangu simwamini mtu. Milioni 30 zenu si nilikula peke yenu? Mke wangu ndio mke wangu, kwani mke wewe? Hata kama mwanao, lakini alikuwa mwanao kipindi hicho, sasa hivi mke wangu. Mzee, sikiliza, nitakuja nikutukane wewe na ukoo wenu wote. Umenielewa? Sitaki mke wangu upige kwenye simu yake, piga kwangu. Hata kama. Nasemaje? Kumkata. Waona kakata simu. Nilikwambiaje? Nilikwambiaje? Wewe ni mke wangu mie. Sitaki hiyo simu apige mwanaume yeyote. Si baba yako, si mjomba wako, si kaka yako, si mtu yeyote. Sasa rudia tena.
Yaani wewe ufupi kama mdoli ndo unaokupa kiburi. Yaani tushaona na vita vigufi hivi. Vitu havina elimu, vitakataka. Ndio hivi. Wewe unaanzaje kumwambia baba eti mimi asiongee na
Sitaki mwanamume apige kwenye simu yako. Tulishakubaliana toka siku ya harusi.
Tunakurudishia mali yako 30,000, si ni uchafu?
Milioni 30, 30,000 wa mbuzi, milioni 30. Nimeuza mpaka mikarafuu ya mjumbe mie kwa ajili ya kupata hiyo hela kule. Akipiga mwanaume nikirudi tena naibanja hiyo. Shakwambia.
Na naondoka Kaburangale.